Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Uwepo wa huduma ya malipo kwa njia ya bima ya afya katika maduka ya bohari ya dawa MSD umerahisisha huduma kwa wanachama wa mfuko huo na kuondoa usumbufu uliokuwepo awali. Akizungumza na MCL Digital katika ziara maalum ya Wizara ya Afya na taasisi zake katika Hospitali ya Taifa Muhimbili, mratibu wa maduka ya bohari ya dawa MSD Betty Kaema amesema wanachama wa NHIF wanapotoka hospitalini hufika katika duka hilo wakiwa na fomu na kwa kutumia mifumo ya kielektroniki huvuta namba zao na moja kwa moja hutoa huduma husika.
Mwa wateja wetu katika duka hili, na pia tunajivunia kwa ajili ya kuwepo kwa duka hili, maana pia tumekuwa tukiwahudumia wanachama wao. Wanapotoka kule hospitalini wanakuja na zile fomu ambazo wanakuwa kama hawakupata dawa kule, wanakuja katika duka la MSD na tayari kwa kutumia mifumo ya kielektroniki tayari sisi tukivuta tu zile namba zao tunawaona kwamba alikuwa hospitali ya Muhimbili na namba yake ni hii, kodi yake ni hii, anataka dawa hii, sisi tunamhudumia yenyewe automatically inajichaji hivyo. Kwa hiyo pia wamekuwa ni miongoni mwa wateja wetu wakubwa ambao tunawahudumia.
Amesema lengo kubwa la kuanzisha kwa maduka ya MSD ni kuhakikisha wananchi wa kawaida wanapofika Muhimbili wanapata huduma za dawa kwa bei nafuu kulingana na gharama wanayoitumia kununua dawa moja kwa moja kutoka kwa wazalishaji.
Ya MSD ya duka hili limekuwepo hapa Muhimbili. Lengo lake kubwa ni kuhakikisha ya kwamba mwananchi wa kawaida au mgonjwa anapofika hapa Muhimbili anapata huduma zake za dawa. Zamani ilikuwa ni kwamba akikosa dawa Muhimbili anaweza kutoka kwenda kule nje kuzitafuta dawa hizi hizi. Kwa hiyo MSD ikaona ya kwamba kama ilivyo agizo la Rais kwamba tuwe na duka hapa ambalo kazi yake ni kusaidia kuhakikisha kwamba mgonjwa wa kawaida anayeingia Muhimbili anapata dawa. Na mafanikio makubwa ni kwamba upatikanaji wa dawa umekuwa ni mzuri, wagonjwa wanapata dawa zetu na hata ile movement ya kwenda kule nje imepungua.